Guys, let me tell you something. Tutashinda. Our day is coming. Tanzania itashinda. Tutapata freedom from CCM. We will be free of CCM. Tutaipata nchi yetu back from CCM. Okay? Now, let me be clear. Hatuko hapa kwa sababu tunataka tu kuitoa CCM madarakani. Hatuko hapa because of Chadema. Who is Chadema? Hatuko hapa because of Lissu. Who is Lissu? Ni baba yetu? No, anatulisha. No. Chadema wanatulisha. No, hatuko hapa kupigania chama chochote. Tunachokipigania sisi wa Tanzania, tunachokipigania, tunapigania uwezo wa kuweza kuitoa CCM madarakani, kuirudisha CCM madarakani, kuitoa tena kuirudisha. Tunachopigania ni uwezo wa kuiweka Chadema madarakani, kuiondoa ikituboa, kuirudisha tena kuiweka. Tunachopigania ni uwezo wa kuweka ACT Wazalendo madarakani na kuiondoa na kuirudisha. Tunachopambania hapa ni uwezo wa kuweza kuweka mbunge wa CCM alafu akapata miaka 5 hajafanya kazi, tunamuondoa. Tunachopambania hapa ni uwezo wa kumweka mbunge wa Chadema bungeni, asifanye kazi, asituletee maendeleo, tukamwondoa. Tunachopigania hapa ni uwezo wa pale ambapo kiongozi tunalalamika matozo mengi, kiongozi anatuambia kama hamtaki matozo hamieni Burundi. Tunataka uwezo wa kumwondoa huyo kiongozi, ndio tunachokipigania hapa. Tunataka uwezo wa kwamba CAG atakapotuambia mmeibiwa matrilioni yamepotea, matrilioni yenu yamepotea, hajulikani yalipo. Tunataka uwezo wa kuiondoa chama kilichopo madarakani, hayo matrilioni yalipopotea, tunataka uwezo wa kukitoa. Sasa hivi hatuna uwezo huo. Matrilioni yamepotea, yameenda wapi? Kina Abduli wameyapeleka Dubai kwa wanawake zao, yamefanyia nini, yamefanyia nini? Hatuwezi kuwatoa madarakani, hatuna uwezo huo. Hakuna ajira, umeme sijui umefanyaje, hakuna umeme eh? TRA wana harass watu, yani shida shida, tabu tabu, umaskini umaskini. Hatuna uwezo wa kuwaondoa ili wajifunze, hatuna uwezo wa kuwafanya chochote. So tunachopambania hapa sisi tunataka wananchi ndio wawe wenye nchi. Sasa hivi Tanzania imeshikwa na kundi la watu 100 tu ambapo wako protected na polisi ya Tanzania. Kundi ndio limeshika nchi, yaani kundi dogo tu, chama kimoja ndio kimeshika nchi nzima. Yaani watu 100 wametukalia kichwani watu. Kwa mara ya kwanza in so many years, kwa mara ya kwanza sasa hivi Tanzania ina chama cha upinzani. Kwa mara ya kwanza sasa hivi Chadema ndio imekuwa chama cha upinzani eh? Lakini CCM inajaribu whatever they can do kuirudisha Chadema iwe inashirikiana na CCM. Huu mchezo wanaocheza hapa sasa hivi, huu mchezo wanaocheza hapa sasa hivi, yani inabidi kwanza muangalie the whole thing kwamba mpaka CCM inamkamata Lissu kwa kosa la uhaini. Kumbukeni walioanzisha kampeni ya kusema kwamba Lissu anafanya uhaini ilikuwa ni watu wa Chadema. Hawa ndio walioanzisha hii kampeni ya kwamba Lissu akamatwe anafanya uhaini. Wale G55 walikuwa wanafanya press wanasema uhaini. Wale G55 wamewekwa na CCM ili waanzishe hii process. Unaona? Kwa sababu kama Chadema wenyewe wanasema kwamba Lissu ni mhaini, mpaka hapo sio wameshawapa haki CCM ya kamata Lissu. And remember, wale G55 wote ndio walikuwa supporters wa Mbowe. Sawa? You have to realize the whole thing hapa CCM wanachoifanya, it's very calculated. Lissu akishakaa ndani kwa hii kesi, kwa sababu kesi yake haina dhamana, akishakaa ndani kwa hii kesi kwa muda mrefu, kitakachofuata nini? Wale G55 watarudi, watasema chama hakina mwenyekiti, mwenyekiti yuko ndani, tunahitaji mwenyekiti mpya. Then what happens?
Mbowe atarudi. Ili Mbowe arudi, ili aendelee kushirikiana na CCM, turudi kule kule kwa Chadema kutoa tunzo kwa Samia. Ndio wanachokitaka. Yeah. Sasa hivi Tanzania mmepata chama cha upinzani, mmempata mpinzani wa kweli, mmempata Lissu anawapigania. Msikubali Chadema ikamrudisha Mbowe pale, kwa sababu tutarudi kule kule kwenye kutoa tunzo kwa Samia. Ndio tutakaporudi, tutarudi kule kule kwenye tufanye as maongezi. 20 years mmeshindwa kufanya maongezi. It's time to try something else. Hauwezi miaka yote mtu unafanya kila kitu kile kile, kitu kile kile, alafu ukategemea matokeo tofauti. You cannot do the same thing. You have to try something else. Hiyo njia yao ya Mbowe ya kufanya maongezi, ya kutumia busara, haijaleta mafanikio yoyote. Sana sana imewarudisha nyuma, imewarudisha nyuma. Chadema walikuwa wanabunge wangapi before? Leo wanabunge wangapi? Zero. That means what you're doing is not working. It's time to try something new. Lissu amekuja na something new kwamba sasa hivi ni muda to fight, tupambane, tuache maongezi. Eh? Wale G55 wanataka waturudishe kwenye mambo ya maongezi. Yani, ngoja niwaambie. Yani, you need to understand kwamba wale G55 ni kazi ya CCM, because wale G55 wanachokiongea hakina points. It's zero. Kuna huyu mmoja jana, sio juzi, whatever his name is, nimeshamsahau. Aliongea akasema kwamba hii issue ya no reforms no election imeua ndoto za watu wengi, ndoto zao za ubunge, sio ndoto zao za nini. I say tayari 2020 wabunge wenu hata mmoja hajashinda. He? Tayari mmeshauona uchaguzi wa mitaa hamjashinda, alafu unasema kwamba ndoto zao kwamba sasa hivi tukienda kwenye election bila reforms watashinda ubunge. Hivi mnadhani wale hawajui kwamba hawatoshinda, hawatokwenda popote? They know, lakini wameshawekwa pale na CCM ili waje waharibu, wakiharibu Chadema ili Chadema irudi kuwa yani chini ya CCM, irudi kuwa, kwa sababu sasa hivi CCM wamepoteza control ya Chadema. Sasa hivi CCM hawana tena control ya Chadema, so wanawatumia wa G55 ili warudi kupata control ya Chadema, yeah? Because hiyo point ya kwamba wameua ndoto za watu, hawa watu wanaenda kushinda. Kuna mmoja, hata mmoja ambaye angeshinda angepata ubunge? Nobody. And they know this, they know this. Say anyway, you guys, hii ndio chance yenu ya mwisho. You have to fight. Lissu peke yake na wanachadema 200 hawataweza kufanya kitu. Acheni kutype kwenye mitandao, acheni kuweka comment za hasira, CCM this, haisaidii kitu. Lazima muende kwenye kesi ya Lissu, all of you. I say, mnaniuzi. Stupid.